Mwimbaji wa kundi la muziki la Mafikizolo la nchini Afrika Kusini, Nhlanhla Mafu, hivi karibuni amefunguka kuhusu kupoteza uwezo wake wa kusikia na jinsi alivyohangaika wakati wa mahojiano na katika maisha yake ya kawaida. Amesema alikuwa anaona aibu kufanya mahojiano sababu mwenzake Theo Kgosinkwe siku zote ilibidi amsaidie kuyarudia maswali kwa ajili yake. Hata wakati nimekaa tu na marafiki, wakati mwingine ningejikuta nacheka tu bila kujua watu wanachekea nini. Kukubali kila kitu sababu sikuweza kusikia, amesema mwimbaji huyo. Akizungumza na daktari wa masuala ya kusikia, mwanamuziki huyo amesema ilimlazimu achukue hatua haraka iwezekanavyo. Nini sababu ya yeye kuwa hivyo? Anasema kutokana na kuwa kwenye muziki kwa miaka 26, amekuwa kwenye mazingira yenye kelele nyingi. Unaweza kufikiria kwa muda gani nimekuwa kwenye sehemu ambazo kuna sauti nyingi, kama asilimia 60 au 70 ya muda wote, iwe na rekodi, na safiri au natumbuiza. Kimsingi kila kitu kinachonizunguka kina sauti ya juu. Nadhani hicho ndicho kilichoanzisha tatizo, na nilichelewesha sababu nilidhani kuna watu wengine karibu yangu na hawana tatizo kama langu. Nilidhani labda ni kitu ambacho kingeisha chenyewe, na ikaendelea kuwa mbaya miaka ilivyoenda hadi nilipobaini kuwa ni tatizo kubwa, amesema. Mastaa wengi sana wamempongeza mwimbaji huyo kwa kusimulia mkasa wake, na katika ukurasa wa Instagram ambapo ameshare kipande hicho cha video, wengi wanasema pia wana tatizo kama hilo, wengine wanasema tatizo liko upande mmoja. Actually ni experience ambayo hata mimi nimewahi kuipitia. It's worse kwa sababu of course mimi nilikuwa na shida kwenye sikio moja, ambapo hata kwenye interview pia ilikuwa inabidi uwe unamsikiliza mtu kwa makini sana ili uweze kusikiliza. Na kwa mfano hilo sikio moja lilikuwa la kushoto, nikiziba la kulia maana yake sisikii kabisa. Nilienda hospitali na nikafanyiwa usafi, ikatolewa mabonge makubwa sana kwenye sikio ambao ni mkusanyiko wa uchafu wa muda mrefu ambao umekuwa kama mawe hivi, ambapo ilinisaidia. Yani siku ambapo wametoa haya mabonge kwenye masikio, niliona kama vile dunia imekuwa tofauti, kwa sababu nilianza kusikia vizuri kabisa tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Exposure ya muziki vile vile wanasema ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zinasababisha watu wasisikie vizuri ama kupoteza uwezo wa kusikia. Hearing loss ni tatizo, kama wewe mwenyewe linakusumbua basi usifikiri kwamba uko peke yako. Kuna sababu nyingi za kiafya, lakini mojawapo ni makelele. Watu wanaofanya kazi kwenye migodi kwa mfano, kwenye sehemu ambazo zina kelele nyingi sana, huwa wanapata tatizo kama hili. Lakini ndio hivyo, wengine wanapewa vifaa vya kusaidia kusikia, labda kama ulizaliwa na tatizo kama hili, wengine labda ni kutokana na umri. Kuna sababu nyingi nyingi sana, lakini wanamuziki wengi ambao wako exposed na muziki katika maisha yao mengi huwa wanapata sana changamoto hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
For me, at some points in my life, I really felt embarrassed, when I have to do interviews and I'm with my partner Theo, and he has to always like repeat the question. And even when sometimes I'm just chilling with friends, sometimes I would just laugh without even knowing what people are laughing about, or be agreeable basically to everything, because I can't hear, and I was really embarrassed to just say that, I'm having this problem, I'm having this hearing. Yeah. So, yeah, but I mean, until I realized that I'm doing this for my own good, and I needed to do it. I needed to do it because the longer I let it go, the longer my hearing keeps getting worse and worse and worse. So, yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.